Mudi, hivi vitu vinapatikana. Oh, Mpenja TV, Mpenja TV. Mambo mengine Kariakoo, Kariakoo kila kitu anasolve. Si haya nimeanunua jelo jelo. Wewe sio lazima ufike Mpenja TV, unaweza ukafika kama pale hivi unapacheki tu, afu una kumbe mna shoot. Bwana mkuniambia wazee. Mudi, nipo naenda kufanya interview Mpenja TV, si unapaona pale Mpenja TV. Mwambie na mwalimu wa mase na mwalimu wa stadi za kazi.
Una rafiki yako ambaye anaitwa Mudi katika ukoo wenu au familia ambayo unaishi nayo, kuna mtu ambaye anaitwa Mudi. Hii ni moja kati ya content ambayo NDUTTU ameamua kuitumia. Ushaye kupita huko mitandaoni labda ukamuona jamaa ambaye amekuwa akikimbia na simu kwa akiwa anaongea na rafiki yake ambaye anaitwa Mudi kwa kumwambia ya kwamba kuna kitu kimefanikiwa alafu baadaye kina fail. Nipo naye hapa NDUTTU ndani ya Mpenja TV. Kuna mengi ya kuzungumza naye, kuna mengi ya kufahamu kuhusu content zake ambazo amekuwa akizitengeneza. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera anahakikisha mwanga mzuri pamoja na picha unaiona nzuri ni Bruno. Nipo naye hapa. Sisi kama Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na shavu kubwa na Bopak Latest Movie and Series. Wanauza movie kali za mwaka 2023, za nyuma pia zipo series kali zile ambazo unapenda kuzifuatilia. Watafuta, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni kwa Dar es Salaam, lakini Mwanza na Dodoma pia wapo. Simba Bahari Silent Ocean anasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania. Ngoja nikwambie kitu kimoja. China, Uturuki, Dubai, Marekani. Ukiwa unahitaji mizigo yako hiyo ifike Tanzania hapa, wasiliana na Simba Bahari ili kuhakikisha ubora na gharama nafuu kufikisha mizigo yako hapa. Lakini mabingwa mara zote wa ulinzi K4S Security, ulinzi binafsi, ulinzi wa makampuni, ulinzi wa shughuli yako yoyote ambayo unataka kuandaa wewe, watafute hao ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nipo naye hapa Mudi kwa ajili ya kupata story nyingi. Mimi namuita hivyo kwa sababu ya content zake ambazo amekuwa akizitengeneza, ila anaitwa NDUTTU. Inakuwaje mwana?
Ase shwari sana mzee.
Kama kaa.
Kama kawa.
Umeanza kwa kumwambia Mudi nimefika Mpenja TV.
Bwana we, tumekula tumeshiba.
Hivi jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi mimi naitwa NDUTTU NDUTTU.
NDUTTU NDUTTU. Yaani la kwako NDUTTU, baba NDUTTU. Uko
NDUTTU.
NDUTTU NDUTTU NDUTTU.
Ya hivyo ya.
Sasa hii Mudi imetoka wapi? Wakati unatengeneza content lazima unatumia sana jina la Mudi, imetokea wapi?
Ya, wakati natengeneza hii content naiwaza, nilikuwa nawaza kuongea na rafiki yangu, lakini nikaanza kuangalia ni rafiki gani ambaye ndo anakuwaga na miuisho sana kwenye ulimwengu wa kawaida. Nikaona marafiki wenye miuisho sana ni wakina Mohamed, na wakina Mohamed wakiwa na miuisho ndo tunaitaga wakina Mudi. Kwa hivyo na nikaona Mudi ni jina ambalo ni popular, lakini pia ni fupi, afu ndo lipo Uswahilini sana. Na sisi watu wa Kiswahili ndo tukifika sehemu ambazo hizi tunataka walipotoka wajue. So nikaona kuna haja ya kutumia Mudi. Japokuwa Mudi pia ni mwanangu, nimesoma naye Mohamed J Gube. Nimesoma naye St James huko Olevo. Alikuwa na miusho hiyo hiyo, kwa hiyo nikasema ngoja nimtumie mwanangu basi hapa.
Umeamua kuwa mchekeshaji kwa content za tofauti, kukimbia na simu, watu washafanya hivyo, lakini wewe umeamua kuja na namna fulani ambayo mtu anaona kitu kinaenda kufanikiwa baadaye kinakuwa sio kweli, kufeli. Kama hivyo ushashika simu kwambia Mudi Kariakoo hatuibiwi, ukaibiwa. Uchekeshaji ulianzia wapi? Wewe kuwa hivi ambavyo tunakuona hapa kupitia mtandao wa kijamii ilikuwaje?
Niseme tu uchekeshaji labda ni maisha yangu ya kawaida ambayo huwa naishi. Mimi ni mtu ambaye napenda sana ucheshi. Kwa hata wakati mimi nasoma ile kuanzia shule ya msingi, ni mtu ambaye nilikuwa ni miongoni mwa wapiga fujo maarufu. Kwa hata mwalimu labda majina ya wapiga kelele yameandikwa nini, mwalimu akija akikosa jina langu lazima adoubt kwa Mont. Kwa nini hujamwandika? Yani hivyo. Kwa ile kupenda kuongea, kupenda kufurahisha watu, vituko vituko, nikajikuta naanza kuingia kwenye maigizo yale ya shule ya msingi, kuaga darasa la 7, kufika O level, talent show pale shule hivyo. Ndio baadaye nimejikuta nimeingia kwenye uchekeshaji sasa rasmi.
Na kuanza kutumia viclip na kuvipost hivi umeanza lini?
Nilianza ilikuwa ni 2016 na ilikuwa ni influence kutoka kwa walimu wangu wa O level. Yupo mwalimu mmoja alikuwa mwalimu wa michezo, mwalimu Fadhili. Ndio baada ya kuniona mimi nilikuwa napenda kurap wakati nipo O level. Nilikuwa napenda kurap lakini nikawa nashiriki kwenye maigizo. Sasa kule kwenye maigizo nikawa nachekesha sana. Kwa watu wengi wakawa wanapenda nikichekesha pamoja na walimu kuliko kuimba. Kwa hiyo ikafikia hatua wakawa wananikataza mimi kuimba ili nichekeshe. Baadaye kufika 2016 mimi nilikuwa hata sijui ma Instagram ni nini, huko Kigoma mimi nipo busy tuna migebuka na mawese. Umeona? Kwa hiyo ndo mwalimu akaniambia, dogo, yani kuwa sasa unajirekodi alafu una post Instagram, fungua account Instagram. Ndo hivyo nikamuuliza akanielezea, ikabidi nikatafuta simu nikajirekodi clip ya kwanza nikapost hiyo views mmoja, yani wewe mwenyewe umekaa.
Uliangalia mwenyewe ukasema imekuwaje?
Karibia wiki hadi waliokuambia wewe tuta view nini, hawajui view aje kufollow nini hivyo. Kwa hiyo nikaa nafanya tu hivyo hivyo taratibu, baadaye tukaanzishaga makundi ya Kigoma Comedy, tukawa tunashiriki kwa tutatengeneza nani za YouTube hivyo. Baadaye hivyo shule ikawa sana, ndo nika ya.
Kwa sasa hivi kuna shughuli gani ambayo unafanya tofauti na uchekeshaji?
Sasa hivi shughuli ninayofanya ni kuchekesha tu, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi shamaliza chuo. Kwa hiyo sasa hivi imebaki ni kuchekesha tu. Yeah.
Unafikiri kuchekesha kwa siku labda au kwa mwezi labda inakuongezea shilingi ngapi ambayo inaweza wewe kumudu katika maisha yako na kuachana kufanya vitu vingine, biashara, mpaka umeamua kustiki hapo ulipo?
Bado haijaanza kuniingizia, ila ninachofanya ni kusacrifice vitu vingine ili baadaye ije niingizie. Sasa hivi nanipa tu hela ya kula hivyo. Yaani sio kwamba ile hela naweza nikasema yo sasa yani nina hela, no. Namshukuru Mungu napata hela ya kula, shida ndogo ndogo hizi, kulipa kodi nini, kuvaa bando hivyo. Kwa nafikiri itanilipa zaidi kwa sababu na vitu vikubwa ambavyo nafikiri kufikia mwezi wa 8 wa 9 hapa katikati tutaanza kuelewa zaidi.
Changamoto gani unakutana nazo? Kwa sababu kwa sasa wachekeshaji ni wengi sana. Ukizungumzia mitandao ya kijamii wengi wanatumia, kuna akina Ndaro huko, kina Clamvevo, kuna Shafi. Wewe ndo unachipukia, watu wanakuona sasa na content zako. Kipi kinakupa changamoto katika kazi yako hii ambayo unaifanya?
Mimi nafikiri tu hela. Hela ndo inanipa changamoto kwa sababu nafikiri mimi nina creativity kubwa au nyingi ambayo inatakiwa ni deliver, lakini inakosa capital. Yeah, yani kwa sababu mimi ni tofauti. Yani mimi ni mchekeshaji lakini by professional mimi nimesomea film and television art. Kwa uandaji wa content za filamu, content za television mimi najua. Sasa content nilizonazo mimi ni za tofauti, zinanihitaji invest, yani kuanzia kwanza kwenye maudhui.
Vipi? Okay.
Yani mimi sichekeshi tu ili mradi nisichekeshe. Mimi ukiangalia clip yangu lazima utajifunza kitu. Yani aliangalia clip ya Kariakoo, Mudi Kariakoo anaibiwa shamba tu. Aliyeangalia akifika Kariakoo lazima simu yake aiweke makini. Hizo ndo content zangu mimi. Aliangalia clip ya kwamba pombe kunywa kavu kavu tu hivyo. Siku akipewa pombe lazima ajue kunywa kistaarabu. Yaani si umenielewa? Aliangalia clip ya kwamba mjini watu ukifika Dar stand watu wanakupokea mizigo ni wakarimu. Siku akifika Dar lazima awe makini na mizigo yake.
Na ile ya jini usiku.
Kutembea usiku ukiangalia lazima mwenyewe siku ukitembea usiku unasema oya hapa ni kuwa makini, au usiku umeenda nitakiwa niwahi kurudi nyumbani. Ndio hivyo. Ukiangalia clip zangu kama za tafuta hela ni clip ambayo inakwambia ufanye nini. Hiyo ndio tofauti wa kwanza. Yaani mimi sichekeshi tu ili mradi umecheka. Kwenye kucheka umejifunza nini?
Nini?
Ehe.
Lazima mtu ajifunze kitu hapo.
Yeah.
Sawa. Mudi, we ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki kwanza wa Mashujaa.
Mashujaa FC.
Yeah, yani Mashujaa ndo yani ile ndo timu sasa ya homeboy. Yaani mimi tokea nipo nyumbani na wakubali sana wale washikaji Mashujaa. Na hivyo amepanda daraja. Ndugu zangu Simba, Yanga mjiandae. Simba anatujua. Tushai mkanyaga Simba.
Mashujaa.
Yeah, timu yangu Mashujaa.
Uliniambia lakini kwa mbali we timu gani? Sema hapa.
Sasa
Uliniambia kwa mbali, wewe usema Mashujaa lakini ukaniambia kwa mbali.
kwa mbali wakicheza Simba na Yanga, Yanga akifungwa waga naumia, sijui kwa nini.
Kwa hujui.
Yaani kwa nini tufungwe na tufungaje? Nafikiri naweza nikawa ni mshabiki wa Yanga.
Unafikiri una uhakika?
Ya, kwa sababu yani Yanga akifungwa najisikiaga vibaya.
Kwa hiyo unafikiri una mapenzi fulani hivi.
Ya, na mapenzi na Yanga japokuwa sasa hivi yani na wasiwasi. Yaani ujue tumetoka Yanga, tumetoka kutengeneza historia kubwa. Kwa ili tusifiwe natakiwa tuanzie pale tulipoishia kwenda mbele. Tukifika pale pale itakuwa ngumu sana. Yaani watu hamna lolote, afu kiangalia usajili wa sasa hivi yani kama kuna watu wanasema yani huu mwaka I say viongozi timu ya Yanga na watu yani ambao mna deal na Yanga jamani. Chonde chonde mmeshika nafsi za watu huku.
Wanasema nyota wakubwa wanaondoka, yani Kibangala ameondoka, ameenda Azam, ametambulishwa jana, lakini pia wachezaji wengine hawaoni, Mayele haonekani alipo, Juma Shabani akutambulishwa siku ya Mwananchi. Wewe kama shabiki wa Yanga, hofu yako ni ipi kuelekea msimu ujao?
Hofu yangu mimi ni pale pale tutaweza kuperform kama tulivyo perform, na sio kuperform kama tulivyo perform, zaidi ya pale. Maana yake ili tujisifie tena wewe si noma. Inatakiwa kama tutacheza shirikisho tuchukue finali. Kwa sababu tulifika finali, sasa tuchukue kombe. Kama tutacheza shirikisho tuingie klabu bingwa, Tufike kuanzia robo nusu huko tusonge mbele. Haya, tulicheza zile mechi ngapi bila kufungwa, tukalingana na Arsenal. Inatakiwa tuvuke pale. Umeona? Tumeuza kina Mayele, kina nani, tumeleta wachezaji wapi? Wakina nani, so, Skudu yule mwamba.
Skudu.
Inatakiwa performance.
Max Nzengeli.
Umeona zee? Inatakiwa performance ziwe zaidi sasa ya Mayele ili kuficha yale magepo. Japokuwa mimi na imani na timu ya Yanga. Yaani na imani hata wanapofanya usajili watu waga wana huyu amemsajili wa nini sasa? Baada ya wiki mbili wiki tatu wasema oya huyu mtu.
Huyu mtu.
Kwa mimi nafikiri tutafanya vizuri.
Umesema unatumia jina la Mudi kama kufurahisha watu kwa sababu ni kawaida na linatumika sana huku, watu wanafahamu jina hilo kutokana na hicho ambacho umekisema wewe. Hii huoni kwamba inaleta chachu au namna fulani watu kufikiria tofauti kutokana na wewe ni shabiki wa Yanga na Simba mwekezaji wake ni Mo Dewji Mohamed? Huoni kama kuna namna watu wanafikiria?
Hasa kuna tofauti, yule ni Mo. Yaani ukiwa na hela utaitwa Mo. Mohamed ukiwa na hela unaitwa Mo. Ukiwa huna ndo Mudi. Sasa mimi nadili na Mudi.
Mudi ndo hana hela.
Mudi ndo ana hela. Yaani wakina Mudi ndo wale wana wakiendesha pikipiki wanakaa upande, wanakanyaga hivi yani. Yaani Mudi ndo huyu ana dread chafu. Yaani huyo ndo Mudi. Mudi ndo huyo chips akienda ni chips kavu, chips buku anaweza kukwambia nigawie hata za jelo. Yaani huyo ndo Mudi ninayemzungumzia mimi.
Mchekeshaji gani unamkubali sana? Ukasema bwana huyu mchekeshaji mimi natamani sehemu fulani nifike mpaka pale.
Na ninayemkubali kwa Tanzania.
Tanzania.
Kwa wapi sasa, stand up au mchekeshaji tu?
Yoyote, mchekeshaji ni mchekeshaji.
Anafikiri natakiwa nimfikie kwanza Joti. Kwa sababu Joti ni mmoja kati ya wachekeshaji ambao waliweza kututeka sisi tukiwa watoto. Kwa hiyo na mimi nafikiri nitakapofanikiwa kuwa na audience ya watoto mpaka wakakua wananikubali, nitakuwa ni mtu mzuri sana. Alafu Joti ni mtu ambaye husikii skendo yake, yani humuoni sijui anakula sijui bata sijui yeye anaamini kukuchekesha tu mpaka utakoma. Ya. Nafikiri huyo namkubali sana. La kwa new generation na wakubali tu wote. Ya wote ambao yani ujue kuna watu wanafanya vizuri, lazima useme wakina TX Dula, wakina Mr Mwanya, wakina Mr Black sijui unaona, wakina Gansi wachambuzi wa mchongo. Ya, yani na wakubali kwa sababu kila mmoja ana test yake. Mimi mwenyewe kuna wakati vyangu, yani mimi kuna wakati naangalia content zangu sicheki. Si mimi ndo nimetengeneza, yani mimi wakati natengeneza nikishacheka nimemaliza. Kuna wakati natakiwa niangalie kitu cha mtu nicheke. Kwa ndo naanza kupita sasa kwenye peji zao. So wanafanya vizuri na wakubali wote.
Ukiambiwa utafute kati yao wote uliowataja wa kufanya naye kazi permanent, useme huyu mimi nataka nifanye naye kazi, nani utampa kipaumbele zaidi? New generation yao uliowataja.
Amna.
Kwa nini?
Yani kufanya nao kazi ile kwa sasa hivi kazi zangu naona haziwahitaji. Yani kazi zangu ni unique. Yani nasema content za kufanya ni za tofauti na mtaona ikitokea inamhitaji mtu utafanya. Ndio maana unaona juzi hapa Mudi ilimhitaji Mwanya nikafanya na Mwanya. Ilimhitaji Mboneke nikafanya na Mboneke. Ilimhitaji Maswala nikafanya na Maswala. Umeona? Itamhitaji Azaboy nitafanya na Azaboy, TX Dula nitafanya naye. Ila kwa project nilizonazo sasa hivi haziwahitaji. Kwa hiyo sioni.
Wachekeshaji wote hawa hamna mtu ambaye anaweza akakava nafasi.
Yaani shida ni moja, wachekeshaji wa sasa hivi wengi tuna uchekeshaji wa aina moja. Yaani tuongee ili mtu acheke. Yaani ukimweka pale mtu hivi bwana asikilize. Ukiongea asizidi maneno matano. Watu wacheke, ni ngumu. Wote nishikie kamera hapo. Wewe yani fulani fulani fulani. Ndio clip imeisha hivyo. Kwa hiyo wengi tupo hivyo. Ukibadilika sana ndio maana unaona kuna wakati ikitrend clip ya kuongea na simu utakutana na wachekeshaji karibia wanne nafanya simu, TX Dula halo, baba mwenye nyumba halo, ukija Mudi halo, ukienda siku nani halo, yani halo zinakuwa ni kwa hiyo inasababisha kitu kisiende. Kwa mimi sasa hivi nataka nije na vitu vipya vipya. Then nitakapohitaji sasa watu waje kujifunza au kuja kushirikiana kwenye kile kitu kipya ambacho nakifanya, tutafanya nao tu.
Pengine unafikiri ni kitu gani ambacho kinasababisha wachekeshaji mnakuwa na aina moja ya kufanana? TX Dula, hello. Mr Black, hello. Wewe mwenyewe umejitaja hapa NDUTTU, hello. Ni nini kipo kati yenu nyinyi mpaka mnaigana content zinakuwa za aina moja na unafahamu kwamba mashabiki wanataka vitu tofauti tofauti?
Cha kwanza nikasema creativity. Umeona? Sio tunaigana, ni creativity. Ujue kuna wakati inatokeaga tunawaza idea moja. Yaani serious. Ipo hivi. Mimi kuna clip nilikuwa nafanya za kuoga. Mimi ni mtu ambaye nina uwezo wa kuwa na idea nikaishoot nikaweka ndani.
Nikasema ngoja nimalizane na Mudi afu nitaipost kuanzia mwezi wa 7. Nikashoot zile clip, nimekaa nazo almost miezi 3. Siku ambayo nasema kesho naipost hii clip, nimeamka asubuhi nakuta Steve Morrison amepost clip ya vile. Vile vile anaoga, anaongea. Na mimi ninaza vile mpaka nikamcheki nikamwambia, wewe mwanangu umeniwahi mwanangu, nimeona kuna content fulani mimi ninayo hivi na hivi. Kweli hadi nika screenshot kwenye gallery yangu nikamwambia mimi si unaona, sema yaani wewe ipige tu, mimi nilifanya tu hiyo kama tangazo, sina tena za muendelezo kama unachapa chapa. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, ni post nifanye ile, baadaye nikasema wewe ngoja tu ni post. Kwa sababu hata post tena afu nione mashabiki wataipokeaje. Kwa hiyo nikapost sikuendelea nayo hivyo. Kwa hiyo ideas zinatokeaga. Kuna wakati nao unapata idea inahitaji ni ya kuongea na simu. Kuna mtu anafanya simu na wewe unafanya ya simu. Sasa huwezi ukaacha. Ndio pale unaangalia namna ya kufanya, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi. Sometimes sasa ndio hivyo mashabiki wanatuchoka. Mimi naweza nikafanya nikiona kitu kinachekesha afu hakina message, si comedy, ni kituko. Kwa hiyo na siwezi nikafanya. Ndio maana nikipita page yangu utakuta sana ni kazi kazi hivyo hivyo basi.
Sawa. Kuna kitu nataka nikuulize cha kizushi kidogo hapa. Nikikupa nafasi sasa hivi uache kufanya comedy, unafikiri ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukajikita nacho? Acha comedy, mwache Mudi huko aliko, achana na mambo yote, kitu gani kingine ambacho unaweza ukafanya?
Mimi kama nilivyokuambia nimesoma film and television art. Kwa nje ya comedy mimi ni director, mimi ni producer, mimi ni cinematographer, mimi ni editor. Lakini kama sitofanya content, kama sitafanya comedy, maana yake nitajikita sasa kwenye content developing. Kwa sababu pia mimi ni content creator na nina vipindi vingi vya television na radio ninavyo tu ndani, waga nakaa naangalia nasema siku ambapo nitakamilisha issue zangu naanza kudili na huku, kwa sababu naangalia hata media nyingi za bongo hazina content. Yani vitu ni vile vile na wenye content wanazo kwa sababu hawapewi nafasi. So nisipofanya comedy tutafanya vipindi, au nitaendelea kufanya comedy na vipindi vyangu mtaviona tu, mtakuwa mnaona produced by hiyo.
Kwa sasa kuna maneno mengi sana yanaendelea mitandaoni huko, wengine wakiwa wanaona mpaka video za baadhi ya wachekeshaji kwenda nje ya Tanzania na kufanya vizuri. Kiufupi inaonekana kwamba East Africa watu wanatumia sana mitandao ya kijamii. Mpaka kufikia Kongo pia wanatumia sana mitandao. Kicheche alienda huko akajaza maukumbi, maeneo akao watu wamefurika kweli kweli yani. Pengine wewe kama mchekeshaji ulishawahi kuona au kutamani ile nafasi ambayo wanayo watu wengine kuonesha kwamba wanajaza sehemu, wanafurika, vitu vinakuwa ni vingi. Kwako ushawahi kupata ile hamasa ya kutaka sasa, natamani na mimi niende nje ya nchi nikafanye kitu fulani? Nafikiri hata ukienda sasa hivi matarajio na mapokeo ya mashabiki zako itakuwa ni yapi?
Kwenye swala la kutamani, kila mchekeshaji au kila msanii anatamani hicho kitu. Mimi pia natamani kwa sababu we are doing business. Na business ili iwe business lazima iwe na wateja, customers. Na wateja wetu ndio hao mashabiki. Kwa hiyo inapotokea mtu anaenda hadi Kongo, alafu kuna watu oya fulani kicheche hiyo inatupa hamasa sasa, hivi kumbe hii kitu inawezekana, kwa sababu mara ya mwisho tunaviona hii ilikuwa ni mwaka 2010, 11 au 12, wakati kipindi hicho marehemu Steven Kanumba, Vincent Kigosi, sijui na Irene Uwoya wameenda Bukavu. Ndio pale wakasema kumbe hadi Bongo Movie kule zinafika nini na nini. Sasa hivi naenda comedy, alikuwa anaenda Diamond, alikuwa anaenda sijui Alikiba nani, ndio tunaona tu wanajaza. Afu comedy nafikia anaenda mtu ya ni inspiration nzuri, kila mtu anatamani hivyo ya.
Sawa. Mashabiki wa Simba wanakutazama, mashabiki wa Yanga pia wanakutazama. Waambie mashabiki wa Simba kwanza ambao wanaitwa Mudi hapa, na mashabiki wa Yanga baada ya kumaliza wa Simba waambie wa Yanga ambao wanaitwa Mudi.
Ndugu zangu,
Anza vile vile Mudi.
Mudi. Kuna mtu aishaanza kusema ananiambia mimi hapa. Yo, Mudi, ligi inaanza sasa. Ili kombe linaenda kwa mashujaa. Wewe wa Simba, wewe wa Yanga, kombe linaenda Kigoma. Tukutane mwisho wa ligi. Mashujaa mno, mara wajao mashujaa.
Wewe pia si mashabiki wa Yanga, waambie wa Yanga Mudi, unawaambia nini?
Ndugu zangu wa Yanga, mashabiki kindakindaki, my brother na my sisters wa Skudu. Huu mwaka tutafika mbali. Tutafika mbali sana. Mimi na Mudi tutakuwa tupo pale. Tunakiwasha tu, wewe Skudu wewe.
Mara Skudu hajawa Skudu.
Sawa, malizie kwa hii. Nitajua wachezaji ambao nawakubali watatu tu wa Yanga. Hivi hivi nimekushikia hivi.
Hapo ndo mtu anaonekanaga shabiki maandazi sasa. Mbio wa Yanga unachanganya wa Simba, wa Azam.
Changanya.
Ya hapo kwanza kuna Skudu. Sasa sijui namkubali kwa nini, sijui ndo kasemwa semwa sana. Alafu ya sema nao ma ball dancer, haya ngoja tuone.
Waziri wa burudani. Kwamba
Yaani mimi naamini Mungu akupe vitu viwili kwa wakati mmoja. Sasa ya
kumaanisha nini? Hebu tuambie NDUTTU.
usinichonganishe bwana. Huyo Skudu. Lakini pia kuna Mkude ni wa Yanga sasa hivi.
Yanga.
Mkude yani mali yetu ile pale nungu nungu. Kiwasha pale kati shwa shwa. Haya. He. Hivi nani?
Nani?
Hapa ndo mtihani unakuja. Azizi Ki. Mwamba huyo hapa guu.
Stefani.
Guu la zege. Umeona? Ulisema watatu.
Watatu.
Mdaka Mishale au amehama?
Wewe taja unaowaweza.
Mdaka Mishale pale kati. Umeona? Ya hao wanatosha.
Mdaga Mishale, Mudi anakuambia anawakubali hawa wachezaji ambao amewataja hapa, na umefahamu namna ambavyo pia content zake za Mudi alipozitoa hajamaanisha kitu kibaya. Lengo na dhumuni ni kufikisha content kwa hadhira, na hadhira ni mtazamaji ambaye unatazama hapa na wewe ambaye mfuatiliaji wa NDUTTU. Ukimfuatilia kupitia mtandao wake wa kijamii utampata huko kama NDUTTU, si ndio?
Ya, ni NDUTTU mmoja tu.
Wanakupataje Instagram?
NDUTTU_M1, NDUTTU mmoja.
NDUTTU mmoja. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno, anahakikisha unapata picha hii quality. Wewe mtazamaji, endelea kufuatilia Mpenja TV, usichomeke, kwa sababu alama nyekundu kama ni mara yako ya kwanza unifuatilia, ibonyeze ili kuendelea kupata notification zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata pia taarifa zetu sisi ambapo tutaachia taarifa yoyote. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na UBA Ujiji Broadcasting Academy. Chuo hichi kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika Kigoma ili kupata kozi ya uandishi wa habari kwa gharama nafuu, si ndio? Lakini nikwambie kwamba kama unahitaji movie kali za mwaka 2023 na zile series kali, watafute Bob Park Latest Movie and Series. Wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni, Mwanza na Dodoma pia wanapatikana. Simba Bahari Silent Ocean anasafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania, China, Uturuki, Dubai, India, Marekani. Inafika Tanzania hapa kwa gharama nafuu. Mabingwa wa ulinzi mara zote K4S Security. Hawa wanakulinda wewe na familia yako katika shughuli yoyote ambayo unaifanya, lakini pia ulinzi binafsi kama ukihitaji ulinzi wa makampuni, una kampuni yako unahitaji ulinzi, watafute kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Baada ya kuzungumza michezo, tunazungumza na burudani. Karibu sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.